Miezi miwili iliyopita tulikuwa na kamati ya Council of Governors kule Mombasa. Sitaki kusema ni ipi. Hatukuwa magavana wengi, tulikuwa na magavana karibu 10 hivi. Na kati ya magavana 10 karibu wanne walikuwa wanatoka Rift Valley, Bonde la Ufa. So mimi nilienda kuchelewa kwa sababu ndege pia ilichelewa. So nikaenda, walikuwa wameendelea, nikafika in the afternoon. Walikuwa karibu wanamaliza, so nikapewa nafasi nikafanya my contribution. Alafu wengine walikuwa wanakimbia wanarudi Naivasha, kulikuwa na another workshop. So wale ambao tulibaki pale tukaenda kunywa chai pale. So kuna governors wawili wakaniambia kwamba governor, umeona magavana wanakuwa harassed. Wengine wanataka kufanyiwa impeachment. Kuna yule wa Bomet alikuwa ameshikwa kusema kwamba ako na ufisadi. Kuna ule wa Turkana pia alikuwa amekimbizwa. Gavana mmoja ambaye sitaki kutaja jina lake maana pia alikuwa ameogopa sana, akaniambia, "Governor, these people are going to arrest you." Wengine walikuwa wananiambia tukutaka bwana na wanatembea, bwana, hii siasa unapiga, are you sure uko na hakika hawa jamaa watakuacha? Walikuwa wanaongea ni kama wana guess. But that colleague told me in no uncertain terms kwamba these guys are going to arrest you. Hii maneno umeona yote wanafanya fanya kule kando tu, hawataki waonekane kwamba wamekulenga, but they are going to arrest you. So mimi nikamwambia wanaenda kunishika kwa sababu gani? Why are they going to arrest me? Akaniambia wanasema kwamba you lecture the president. Wewe unapiga president msomo. So I wondered, mimi nimelecture president wapi? Then after that tukaanza kusikia wanasiasa wanasema, oh, Natembeya anaenda kushikwa. The last one mwingine akasema hata kuna court order, Natembeya anaenda kushikwa. Mimi nilikuwa na dismiss hii mambo nikifikiri kwamba ni story, ni story tu. And indeed hawa jamaa wakaja wakavamia boma zangu zote, wakapiga search against the law of course, wakafanya uharibifu mwingi sana. Wale ambao walikuwa nyumbani hapa, mimi nawashukuru sana, walikuja tu kuwa na mama, maana hata yeye hakuwa anajua nini kinaendelea, she was just crying. Kina mama Sito wakaja pale wakampatia support. Mimi mahali walinipata kule Nairobi kwa Kileleshwa ni apartment tu, mimi wanakaa hapo, nikaa Nairobi sitaki kukaa kwa hotel, nakaa pale kwa apartment. Walinipata nikiwa peke yangu hapo, wanakuja watu karibu 15 na mabunduki. Wanasema wanataka kuja kufanya search. So wanafanya search kwa nyumba, wako na search warrant, I understand the law. Baada ya kusearch hakuna kitu wamepata hapo, wanatuambia kwamba tunaenda kule kwa EACC. Naambia tunaenda kufanya nini kule, na hii sio, it's not an arrest warrant. But if kuna kitu mmepata hapa na mmeamua kwamba inakuwa ni arrest, kunishika, basi just follow the procedure tu, niambie yes you are under arrest and I'll just hand over mwenyewe, hata kuambia niweke pingu kama mnataka kuni arrest because I understand the law. They were just rough, wakanisukuma sukuma hivi wakanitupa kwa gari. Sasa wananipeleka kule, naanza kuulizwa vitu hata ambazo mimi sielewi because of speaking. Kuongea tu. Na katiba yetu ya Kenya nakubali Mkenya wote kuongea. We talk because we are allowed to talk. Na hii dunia hakuna mtu ambaye ako na monopoly ya knowledge. Hata kurun government ni harambee. Hata reverend hapa ako na church council ambao wanamuadvise. You can't have monopoly over knowledge. So wakati tunaongea haya mambo, kumbe kuna watu ambao wanakasirika. Na me I've just been raising pertinent national issues. Maana kama tuongei mambo inaharibika. So Reverend, kule kwa EACC, mkubwa wa EACC ni Reverend. Mtu ambaye amesomea theology mpaka PhD level. But does he really understand what happens there? Where watu wanakuwa regarded as guilty. They are presumed to be guilty until you prove yourself otherwise.
But the law says you are presumed to be innocent until you are proved guilty. But these guys wakikuwa na hivyo, they have already judged you, you are guilty, you are a suspect, wanakubeba hivyo, wanakutangaza all over. And Reverend Oginde amekaa pale kama the chairman of that commission. Mtu wa Mwenyezi Mungu anaelewa how people are supposed to be regarded. I believe that Reverend aliwacha Biblia pale kwa mlango, akaenda kuwa chairman wa commission, anaangalia tu mshahara wake. Maybe baada ya his term ya miaka sijui 6 atachukua Biblia akitoka pale nje akituambia ni Mkristo. Ukristo wetu lazima ukuwe ni Ukristo wa kweli. So what I went through there was not good. Na sidhani kama inatakana Mkenya wote apitie pale. When you fabricate things and then judge people. Hii yangu hii kuna uwezekano nitafungwa kwa sababu hakuna kitu nimefanya, lakini wamenipangia, wamesema alifanya hivi, alifanya hivi. So there's possibility ya kufungwa, it is there. And I'll say the truth even the behind the bars, kama nimefungwa bado nitaendelea kusema ukweli, because watu kama kina Mandela walikaa korokoroni miaka 27 and their message was still ringing in people's ears. We cannot be cowed. Now, the experience I went through, kabla nimalize, yule kijana ambaye aliuawa juzi anaitwa Ojwang, Albert Ojwang. Albert Ojwang amekufa katika mikono ya serikali. Maana walimtoa nyumbani kwa wazazi wake na kwa bibi yake akikuwa mtu mhai, lakini amefika kule anarudishwa nyumbani akiwa amekufa. Sababu ni kwamba alikuwa ameandika some post kwa social media kuhusu senior government officials. Again, freedom of expression. Now what I want to say here ni hiki. Mimi nimekuwa kwa serikali na mara nyingi watu wanataka kukupunish but they've got no evidence. So what they do, watakuwa kule korokoroni alafu wakuitie watu. Wanasema they are fellow suspects. They bring you wale watu ambao wanaitwa hardcore criminals. Alafu mnafungiwa pale ndani the whole night. I'm not saying that's what happened to Ojwang. But wakati nilikuwa county commissioner kule Narok, kulikuwa na mjumbe mmoja wa Emurua Dikirr, bado ni mjumbe anaitwa Johana Ngeno. Ngeno alikuwa anasumbua sana. Tukitoa watu kwa Mau anakuja analeta fujo. Siku moja akaja akapata askari wameweka roadblock kwa barabara, those spikes. Alikuwa na MCA mmoja kutoka Narok South anaitwa Langat. Akachukua hizo vitu akatupa. Askari wakamshika wakamleta Narok. Wakati alifika Narok, mimi nikauliza my CCIO alikuwa anaitwa Kariuki, huyu mheshimiwa vile amekuja hivi anashtakiwa na makosa gani? Akasema, gavana, huyu jamaa tulikuwa tumemshika tupunguze ile mambo ya incitement kule, but tulikuwa tunataka kumwacha, lakini kuna watu wametoka DCI headquarters wame take over this case, kwa hivyo haiko kwa mikono yetu tena. Kufikia around 6 kuna jamaa anaitwa Patrick Ntutu. Patrick Ntutu that time alikuwa chief administrative secretary katika ofisi ya rais, he was my boss. Akaanza kunipigia simu akisema, "Commissioner, please, wacha mheshimiwa atoke asilale hapo ndani." And I knew they were related, maana mheshimiwa Ngeno ni kama ameoa msichana wa Ntutu. Mimi nikajaribu kuambia wa jamaa, patia mheshimiwa free bond ama cash bail, asilale hapa, aende, kama utamhitaji atakuja. Jamaa akakataa, akasema hii mambo iko mikono ya wakubwa. So kufikia saa 1 jioni na nusu giza, mimi naambiwa na askari mmoja hapo ati kwamba ati kuna watu wameletwa usiku wanataka kufungwa pamoja na huyu mheshimiwa na wamfanyia mambo mabaya sana. They were going to sodomize him. Wameleta jamaa ati anafika pale anaambia mheshimiwa ati mbona ananuka kama mwanamke usiku. So mimi I called that CCIO, nikamwambia CCIO, this is the report I have gotten.
We are the people who are in charge here. Kama ni haya maneno mnataka kufanyia mheshimiwa, I'm going to call a press conference sahi and I'm going to expose you. So akasema, what do we do, because hii ni amri imetoka juu, I cannot release this guy. We agreed ya kwamba we create a scenario kwamba huyu mheshimiwa akikaa hapa kuna watu wanajimobilize kuja kuvamia police station, kwa hivyo he cannot sleep here. Tukamchukua, tukamweka kwa gari, tukampeleka Nakuru. Yeye huwa analia kwamba nilipelekwa Nakuru usiku, walikuwa wanataka kuniua. But we were saving him from that humiliation and that disgrace. Because huyo mheshimiwa angefanyiwa mambo mabaya sana hiyo usiku. Now, huyo Ojwang kama hangekufa, his story will have remained untold. Maana angefanyiwa mambo mabaya, hiyo vituko yote afanyiwe, ikifika asubuhi anawekwa kwa gari na anaambiwa ukienda kuongea tena ama uandike tena, we are now going to kill you. Ojwang angeenda nyumbani, hangewahi kuongea tena, angenyamaza. These things are happening on the watch of government. The OCS will pretend kwamba it doesn't know what happens in police cells. Actually today if you're thrown in a police cell, shukuru Mungu kama utatoka hapo. Hata mimi nikikuwa pale EACC walikuwa wananiambia utapeleka Natembeya Kilimani police station ama tutapeleka kule Kileleshwa. Nikasema nikipelekwa kule before something is done to me nitajimaliza tu. I'll find a way of killing myself. Kwa sababu I knew what they were going to do to me. Luckily yule OCS yule wa EACC akasema Natembeya atoke hapa, maana kuna kitanda hapa, wacha atalala hapa. And all for what? All for what? All for what? We pretend we are a God-loving country. Sisi ni Wakristo sana. But the things which we do to each other are not good things. Sio mambo mazuri. We are just Christians wakati tuko kanisani. Tukitoka hapa nje tunaanza ukabila, tunaanza kufinyana, tunaanza kufanyana mambo mabaya. Tunangojea Jumapili ikifika turudi hapa tupige magoti tena tunajisafishe tena. Can we just live a Christian life? Na tupendane tu. The president is not above the law. Tukiambia rais kwamba hiki ni kibaya, hiki ni kibaya, ni kibaya. Just listen. Just listen. Because hakuna mtu ambaye anachagua kuwa president, hakuna mtu ambaye anachagua kuwa governor. We all come and beg for your votes. Mtuajiri tupewe kazi tuwafanyie kazi. Na baada ya kupewa kazi tunakuwa wakubwa kuliko wale ambao wametuajiri kazi, hawezi kuongea, wakiongea watu wanafinywa, watu wameogopa. So me, I knew what was coming for me. Kama ningetaka ningetoroka. What was this so difficult about Reverend Okinde hata kupiga tuseme nasema governor unahitajika hapa. Ama wewe ni mshukiwa, report mahali fulani, I'll have reported there myself. Singetoroka, natoroka kwa nini? So mazee come, waharass watoto wangu, waharass bibi. They have carried everything, certificates zangu za shule zote wamebeba, birth certificate watoto wamebeba, kila kitu, masimu. They carry everything, mpaka masuruali za ndani wanabeba. Sasa hiyo, what is that? All because somebody somewhere anataka tu uonekane kwamba uko corrupt. And my people of Trans Nzoia, you know me. Ile kazi nimewafanyia kwa miaka miwili, huwezi compare na ile kazi ambayo Khaemba alifanya for 10 years. So let's wait and see the kind of evidence they're going to produce in court. Kwamba Natembeya amefanya hivi, amefanya hivi. Don't just abuse power because you have got the power to abuse power. So watu wetu tuendelea kuombeana. Kuna wale ambao wanasema Natembeya, ndugu zetu wa Luhya, wale viongozi wanasema Natembeya ni kijana mdogo, haelewi siasa, tutamfunza. But vile tu mimi nimeanza kuongea mambo ambayo yanahusu watu wetu. Why don't you deal with me man to man? Mbona mnakimbia kwa polisi, mnakimbia kwa EACC na mnajifanya wewe ndio nyinyi ndio mmebobea kwa siasa? Ni kama yule mtoto mdogo anakuchokoza, ukifanya hivi anaingia kwa skati ya mama. So they are running back to government to do politics for them. Otherwise, watu wa Mungu, sisi tunaomba tu mtuombee, tukuwe na ujasiri because everybody has been cowed. If you have been cowed, you've been bought. So then nani ataongea kwa niaba ya mwananchi kwa sasa?
Mimi nimejitolea. I'm ready. I've served this country for 26 years with distinction. I've been given state honors. They're not easy to get. I've done my bit. So the remaining bit, if it means to sacrifice even my life for the sake of our people, I am ready. So anybody who thinks they're going to cow me, especially when it comes to saying the truth, they're basically wasting their time, their valuable time. Tukubaliane tu kwamba we need to grow as a country, and for us to grow, we must work together as the good people of God that we are. So mimi ningependa kushukuru Reverend kunipatia nafasi kuja kuongea na Wakristo wapendwa. Wengine nawajua, wengine ni wafanyikazi wangu kule kwa county, tunafanya nao kazi pamoja. Tuendelee kufanya kazi, tuendelee kufanya kazi. These are just little hurdles. Mwenyezi Mungu akupunguzii mzigo, akikupatia mzigo anakupatia nguvu ya kubeba huo mzigo, si ndio? So we don't pray kwamba these burdens were reduced, but we ask for God's strength for us to bear these burdens. May God bless you. Asante sana.